Yes, Marafiki Station baada ya kusikia vilio vya watu wengi zaidi, yani wakina mama wakilalamika sana watoto wao wakienda beach hurudi na malalamiko na wengine hushindwa kuongea kabisa kutokana na yale makubwa ambayo yanatokea pande hizo. Yani ni nini kinawatokea pande hizo? Leo tunataka tuwaelekeze na nini effect yake, side effect na positive. Sasa nataka nianze na moja kwa moja kwamba kama unamruhusu mwanao aende beach, hakikisha yuko na mtu mzima ambaye anakuwa naye nyuma yake, yani namaanisha mtu ambaye atakuwa anamtekea. Hivyo basi haijalishi ni mtoto wa ukubwa kiasi gani, kwa sababu beach vitu vingi vinavyofanyika ni sio vizuri, na nikizungumzia sio vizuri maana yake ni kwamba vinavyofanyika haviko na maadili mazuri ya Kitanzania, na hususan kwa watoto wa kike ambao wanaenda beach. Napenda kusisitiza kwamba kama unaenda beach, hakikisha kwamba unavoenda beach uwe makini, na maanisha usiige mikumbo, usisikilize vishawishi visivyokuwa na msingi, na kama unatamani kujifunza kitu basi hakikisha unajifunza kwenye njia salama zaidi. Na leo nataka nitoe mifano tu kwamba baadhi ya watu huenda beach na hupata matatizo mengi, yani kama vile kubakwa, kuingiliwa kimapenzi bila ridhaa ya kwao, na wengine pengine kutishiwa kutumbukizwa kwenye maji, na wengine hutishiwa kupigwa, wengine hudhamishwa kwenye maji. So hivyo vyote huwa ni mikasa tofauti tofauti ambayo wanakumbana nayo huko beach. Na hiyo yote huwakuta katika hali gani? Unavyoenda beach, vishawishi huwa ni vingi zaidi. Endapo pale tu unaenda unakuta wenzako wanaweza kuogelea, wanaenda wanaogelea mpaka katikati, wanarudi, wanaenjoy, wana have fun. So na wewe unaweza ukarubunika ukatamani zaidi kuogelea kama vile wanavyoogelea wale watu wengine. Ila pia hapo hapo pembeni huwa na mabeach boy ambao wao kazi yao ni kuconvince watu na kuambia watu tuwafundishe kuogelea. Wao humiliki maboya, yani huwa na maboya ambayo wanakodisha, ila pale maboya ukiyahitaji wao tena husema kwamba kama unahitaji tukufunze pia utatulipa tunakufundisha. So sometimes wanaweza kaenda kwa binti ambaye pengine amemtamani, akaanza kumwambia bwana, mimi nitakufundisha for free. Kwa hiyo boya ninalo hili, naenda nakufundisha na wewe unakuwa unaweza kuogelea kama wale wenzako wanavyoogelea. So kwa wewe binti, take care. Anapokuambia hivyo it means kwamba tayari anakutega. Pale tu utapokubali kwenda kufundishwa, it means kwamba tayari ana uwezo. Ukishaingia kwenye maji anakuwa na uwezo wa kucontrol kwa chochote, kwa sababu tayari anaanza kukuingiza kwenye maji marefu. Na hivyo tu utapokubali utaingia naye kwenye maji, atakwambia ukae ukishikilia ile boya, mnaingia kati, mnakuwa kwenye boya, anaanza kulisogeza ile boya taratibu katikati ya maji mpaka mtakapoenda mtakuwa mnaonekana ni mbali, mpo mbali na kwenye kina kirefu. Pale tu mtapofika kwenye kina kirefu, yeye ataanza kukwambia chochote anachohitaji, ili mradi tu kwamba anajua wewe huwezi kuogelea na hutoweza kupiga kelele. Hata ukipiga kelele hauzisikiki kwa sababu mko mbali na sehemu ambazo watu wapo. Hivyo hiyo hupelekea watu kubakwa au kuingiliwa kimapenzi bila wao kujijua. Kwa hiyo kwa wewe mwanamke ambaye unajitunza na unajitambua, una ndoto zako, so jitahidi kuepuka na hivyo vitu visivyokuwa na msingi, kwa sababu vinaweza vikakupelekea ukapata maambukizi pasipo wewe kupenda, ila pia kujamiana na mtu ambaye wewe hujahitaji, it means kwamba umebakwa. So hiyo unaweza ukaiepuka tu pale ambapo utaweza kutambua huu ni mtego, hapa nimekuja kufanya nini na hapa nipo na nani. Kwa hiyo jaribu kuepuka hilo. Na kwa wewe mzazi au unayekaa na binti ambaye anakuambia mara kwa mara anaenda beach, basi fahamu kwamba beach kuna matokeo ambayo hutokea bila wewe kuyafahamu, na sometimes huyo binti aliyofanyiwa hivyo anaweza karudi nyumbani na akashindwa kukuelezea kwa sababu tu ya kuficha au kuona aibu au kuogopa. Hivyo jitahidi sana, kama binti yako anakuaga anaenda beach, basi hakikisha anaenda na mtu nyuma yake ambaye atakuwa anamcontrol huyo mtu au kumwangalia huyo mtu anaoenda beach. Na achilia na hivyo pia kwamba beach huwa kunakuwa kuna wizi ambao unatokea wa mara kwa mara, yani kama vile umeenda kuogelea umeweka nguo zako pembeni, basi watu huiba, na wapo watu kwa ajili ya kazi hizo tu za wizi, wao huenda beach na kudhurura beach kwa ajili ya kutafuta watu wa kuwaibia. Kwa hiyo hakikisha unaepuka na hivyo vitu. Vishawishi ni vingi sana beach. Kwa hiyo beach ni nzuri zaidi uende beach ya kulipia, na ikiwezekana kama una uwezo au umejichanga, nenda kwenye beach ambayo kiingilio chake ni kikubwa. It means kwamba utakuta watu walioingia mlo wengi wanajielewa, wanajitambua na wanakuwa wachache. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwamba mtaogelea vizuri, mtakuwa mpo makini, na wale wezi wengi hawawezi kuafford kulipia kiingilio cha kuingia kwenye hizo beach za design hiyo.
So napenda niwashauri sana kwa wamiliki au wanafamilia, tuepushe watoto wetu kuwaruhusu kwenda beach peke yao, au mtoto wa kike kumruhusu mara kwa mara aende beach. Hiyo hupelekea kupata vishawishi vingi. Utakuta binti ameanza kutumia madawa ya kulevya, ameanza kujichanganya na makundi sio, ameanza kuwa na tabia mbovu kwa sababu tu wewe mwenyewe ndio unayemruhusu na umeanzisha hiyo system. So guys, niseme asante, thank you guys for watching my video, and then napenda kuwakumbusha msubscribe channel yetu ya Marafiki Station kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea updates tofauti tofauti, elimu na kuwafungua vinywa vile msivyovifahamu. Basi tunataka wote tufahamu na wote tuishi kwenye maisha ambayo Mungu anayapenda. We love guys, see you next time, bye.